E bwana, mambo ni aje? Mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na AUNTEZEKIEL. Tunafahamu jana bwana, kulikuwa na party ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mama yake Garabi, ambapo alikuwa anafikisha miaka 60. Alikuwa anafikisha miaka 60, so Garabi akaamua kumfanyia kisherehe kidogo, awaite marafiki zake, ndugu zake waje wajumuike washerekee kwa pamoja bwana. Mama kuweza kufikisha umri wa miaka 60. Unaona bwana. Sasa moja kati ya watu ambao pia waliweza kuhudhuria pale ni mastaa mbalimbali akiwemo AUNTEZEKIEL. So AUNTEZEKIEL pia aliweza kuhudhuria pale kwenye hiyo sherehe ya mama yake Garabi kutimiza miaka 60. Na hapa bwana Mange Kimambi, kitu ambacho yeye amekuja kukiposti ni kwamba amechukua video. Hii video ameiposti Dr. Kumbuka, ambayo ilikuwa inamuonesha AUNTEZEKIEL akiwa na muonekano ambao si ule ambao anaonekanaga nao kwenye picha. So Mange Kimambi ndo amekuja kuongelea swala hilo la muonekano wa AUNTEZEKIEL kwenye party hiyo ya mamake Garabi, kwamba mbona afanani na vile ambavyo anaonekanaga kwenye picha. Kwenye picha anaonekana vingine, lakini vile vile kwenye video pia anaonekana vingine. Sana nadhani tuangalie hapo jamani hiyo video, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema video ni ya jana usiku kwenye birthday ya mama yake Garabi. AUNTEZEKIEL shape yake kuna sehemu akienda sijui huwa anaiacha nyumbani, maana hapo kavaa t-shirt ila tumbo bado linaonekana, au ana mdogo wake nono anakuja nini? Akweka emoji za kujifikiria kwamba Mange Kimambi anashindwa kuelewa kwamba huyu AUNTEZEKIEL sasa hii shape yake vipi? Mbona kwenye picha anaonekana ana shape nzuri, shape kali, shape makini, hana tumbo, hana kitambi. Ni mwanamke ambaye katulia, kwa sababu sasa hivi wanasema AUNTEZEKIEL alienda India. Yeye hakwenda Uturuki bali alienda India kufanya surgery. So akanyonya mafuta ya tumbo haya yote yakawa yameisha, akanyonya pia mafuta kwenye matiti kidogo, matiti kupungua kwa sababu matiti pia alikuwa amejaga sana, lakini vile vile akanyonya mafuta mikononi. Kwa hiyo shape yake ikawa safi, kwa sababu anakuambia ukinyonya mafuta ya tumbo haya, kama ulikuwaga ni mnene, manake automatically unakuaga na lazima wowo ulipo. Kwa hiyo ukinyonya mafuta ya tumboni, basi wowo lako linajichora vizuri tu. Kwa hiyo wanasema AUNTEZEKIEL yeye hakuongeza wowo bali alinyonya mafuta ya tumbo. Sasa Mange Kimambi pia anashangaa kuona tumbo mbona bado lipo. Mbona tumbo bado lipo au ana ujauzito? Huyu akaja akasema kwamba da, hayo ni mazingaombwe. Mwingine akaja akasema wewe ulisema kafanya surgery, sasa imekuwaje tena tumbo lipo? Unaona watu wanamlalamikia Mange Kimambi kwamba wewe mwenyewe ndio ulisemaga amefanya surgery, alienda India akafanya surgery, lakini sasa hivi tena unatuambia tumbo hii inakuwaje? Mwingine akaja akasema kwa nini mimi kwenye za okay. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe shepu nyingine anaiachaga nyumbani, kwa sababu kwamba tunajua hawa huwa wana shepu mbili mbili, sio anti peke yake, yani wana mashepu za photoshoot na shepu za kushindia. Wakikutana nao live ni huzuni, wengine viandunje ila kwenye picha ni warefu, wengine sura chafu ila kwenye picha ni wasafi hatari. Kwa ufupi, ukiwafuatisha hawa unaweza jiona ni mbaya, kumbe live unawazidi tena mbali mno nyambafu. Unaona bwana. So watu wanasema hao watu ukiwafuatisha maisha yao utachanganyikiwa, kwa sababu waga wana maisha mawili mawili. Mionekano yake waga, mionekano za mastaa waga ni mionekano miwili miwili. Kuna mionekano ile ya kushindia, muonekano wa photoshoot, muonekano wa live, muonekano wa kwenye video. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo inabidi tu kuwazoea na kuona okay, ndo mastaa wetu, utafanyaje sasa? Mwingine akaja akasema kwamba oh, zipo shepu za kushindia. Anasema kwamba hiyo ndio hiyo hapo sasa ya kutokea. Anasubiri gauni ya nguva. Haya bwana, kwamba kuna shepu za kushindia na shepu za kutokea. So hiyo ni shepu ya kushindia, lakini ile ya kutokea iko nyumbani nasubiria gauni ya nguva. Mwingine akaja akasema kwamba hata kama mtu ni shoga jamani. Mwingine akaja akasema kwamba huyu Dr. Kumbuka kwa nini anajipodoa hivyo mpaka anakera? Kwa sababu kwamba kujipodoa vipi sasa, hebu mwache bwana, mbona ako sawa tu kama Rich Mitindo. Okay, hapa naona pia kwa Dr. Kumbuka baada ya kupost hiyo video, hapa naona watu ni wengi sasa kwamba du, ila shape ya AUNTEZEKIEL leo mbona kama haipo jamani. Huyu akaja akasema kwamba imemezwa na kamera, tumbo liko mbele kweli kweli. Huyu akaja akasema naona shape yake leo ipo likizo. Huyu akaja akasema umeona kumbe pia sasa kwamba ndo swali nililokuwa najiuliza jamani, hivi shape iko wapi? Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba shape ya AUNTEZEKIEL leo haipo tena jamani, Shem Rich Mitindo naye leo wa kawaida sana mbona. Mwingine akaja pia akasema kwamba mbona Rich Mitindo akipostiwaga na Wolper anakuaga mweupe, mbona leo kawa mweusi? Yaani leo kweli, yani hapo mambo leo ni mazito, kwa kila mmoja anajaribu kuzungumza lake. Bwana, weka comment yako hapo chini zito pita nalo, lakini kwa wembe bro subscribe, fanya ku subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.